Alain, what do you think about my cornrows?
Yes? It's really nice. I really like them.
Really?
Yeah.
Awesome. So what style are you going to have yourself?
The same as your cornrows, because they're easy to undo.
Did you just copy my style? All right. So now you can remove your band.
Okay.
All right. Let me have a touch. Oh, your hair is even softer than mine.
Thank you.
Yes. Nancy?
Yes.
Utashika mtoto vizuri pole pole.
Ni sawa.
Asante. Don't worry, she understands English. She'll still speak to you.
Yeah.
Yeah.
Yeah? And you're going to have fun, right, Nancy?
Yes.
Awesome. You know what, Alain? Nancy does a lot of hair for kids.
She does?
Yeah. And she's awesome at it. That's why I wanted you to at least have her touch today.
That's nice.
So just relax. At least she's almost done with me.
Yeah.
Deal?
Deal.
Mm-hmm. Awesome. That's my girl.
Thank you.
Hmm?
Yes. Oh.
Yes, nimekuja pale.
Yeah, oh, yeah, Yes, have a seat.
Yes, sir. Thank you, sir.
Yes, kijana. Yes, habari ya leo?
Nzuri sana.
Na wewe unaitwa nani?
Charles.
Wewe ndio unaenda shule? Yes, uko form?
2.
Kijana, soma na bidii. Eh? Weka akili kwa vitabu, kula vitabu, kula hit books. Unajua hatuko hapa sisi hatunatuona tu hivi. Sisi tumeweka bidii. Lazima uibidize kwa maisha. Siku hizi hakuna kazi bila karatasi. Without papers, my friend. Saa hii maisha ni ngumu. Weka bidii kwa shule. Na ukitaka mzuri zaidi, kubarikiwa zaidi, respect parents. Heshimu wazazi, heshimu walimu. Ndio utaweza kuingiza hiyo nini? Knowledge. Eh? Yes, si karatasi peke yake, nidhamu. Okay?
Yes.
Yes, nidhamu is a very crucial object. Sasa nataka uweke bidii kabisa kwa masomo, sasa. So uko umesema uko form 2 eh? Ya, kazana hapo hapo. Kanyagia hapo, sawa? So utafanya hivi, utatungoja hapo nje kidogo. Alafu nimalizane na mzee. Yes.
Yes.
Yeah, kijana. Hiyo ndio Charles.
Yes. Charles.
Yeah.
Hii nywele yako imenifurahisha. Hii utaniuzia ngapi?
Wiki nitakuuzia 1000. Alafu laini za ndani 200.
Alafu ya mtoto?
200 pia.
Hizi lines zinakuanga so.
Mimi ushuka na 200, akijai shuka laini za nini yake.
Kwa nini wewe ni more expensive?
Mbona sasa unasema hivi na venye ni smart hizi lines?
Ah, na tuna break to the ice leo. Hebu nitengeneze price.
Sawa basi nitakukatia tu kwa hizo lines za ndani.
Okay.
Eh.
But imenifurahisha. Baby, are you okay?
Uko smart.
Yes.
Are you enjoying yourself?
Yeah.
Awesome.
So ulikuwa unasema ulikuwa unataka pesa eh?
Yes, sir, so close.
Nataka kuadvise kitu moja.
Yes, sir.
Mahali umefika we ni mzee, unahitaji ujikaze kama mwanaume. Na katika maisha haya lazima ufanye nini? Uweke mipango. Ukiwa na watoto, jua kabisa mtoto anataka kukula, kuvaa, kulala vizuri na kuishi vizuri. Hiyo yote unaweka kwa mpangilio, kwa ratiba yako ya maisha. Lakini sasa wewe unakula pesa yote, ujipangi, sijui namna gani, unachukua maloni, haijulikani inaenda wapi. Unajua nimeangalia katika sacco nikakuta, unajua ukichukua pesa, jipange na hiyo pesa. Hata sisi tuna watu wanatutegemea. Eh? Na pesa yetu tunajipanga nayo, tunajua vile inaenda. Yes, ukichukua loan, use it wisely. Because kwako sasa wewe nimeangalia nikakuta wewe you are already a financial embarrassed officer. Yes, because umefikisha kiwango ambayo huwezi pewa loan tena. You cannot exceed a certain limit. Na ninashangaa ukiishi namna hiyo utaelekea wapi? Huwezi katwa pesa yote kwa mshahara ikakuisha, lazima uachiwe ingine ya kusurvive. So wewe tayari umeexceed. My friend, ukija kuchukua pesa kutukopanga kama sisi, hata sisi pia tunahitaji, tuna mahitaji. So ukule yako ukuje uchukue kwetu. Na sisi tusurvive namna gani? Sisi watu wengine wala tutegemea wataishi namna gani? So kuna siku utaenda uchukue kwa mtu upate pia hakuna. Lakini kijana naye lazima pia asome. So wacha ikue ya mwisho hii.
Yes, sir.
So fanya hivi, You needed hiyo 10,000.
Yes sir.
Na hiyo itakuwa imekutatulia shida.
Afande, itakuwa imenimalizia shida yote sana.
Yes.
Yes sir.
Nitakupatia because mtoto lazima asome, hatutaki mtoto akae hapa kwa kambi ama kwa quarters, ikuwe ni kama mfanyikazi wa hapa.
Yes, asikae hapa tu ovyo ovyo hivi.
Yes. Ina mahitaji pia, masomo inamhitaji.
Ndio afande.
Yeah, so nitakupatia, nitakutumia kwa simu.
Ndio afande.
Si hatuna, siku hizi hatubebi pesa ovyo ovyo.
Yes sir.
But what I'll do, hii utapatia kijana hii pocket money. Yes. Alafu hiyo ingine si kwa simu.
Asante sana.
Peleka mtoto shule.
Asante sana afande.
Yes.
Yes, oh yes. Yes sir.
Yes.
Na venye uko na mahali pa kazi pazuri, kwani uko analog bado?
Usijali my dear, nita upgrade soon.
Unalipwaje cause sioni namba yote ya kukulipa?
Sawa, niweke tu kwa simu.
Oh, kwa simu. Hebu jaribu ku upgrade. Unajua sahii tumedecide tunaenda cashless. Sasa hizi ndo gani? Simu inaniambia SIM card not detected. Okay, fanya hivi. Si unisaidie tu simu yako niweke SIM card juu hapo ndio niko na pesa na ni kama inakataa kusoma.
Haina shida, chukua ndio hapo juu.
Okay. Nancy, siku hizi watu hawabebi pesa kwa mfuko. Hebu jaribu hata upate njia zingine za pesa.
Sawa.
Kuna mahali pa kutoa pesa hapa karibu?
Iko. Toka tu nje the next door.
Ah, all right. Baby girl, you relax.
Yes?
I'm coming back.
Okay.
I'm going to withdraw money so that we can pay our bills.
Okay.
Nancy, shika nywele ya mtoto vizuri. And Auntie Jean is just here for you. After this, we are doing lunch, okay?
Okay. Okay.
Awesome.
Umesikia my boss vile amekwambia? Hapa nje maisha imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu kabisa bro, lazima ukienda shule.
Lakini daddy ushaniambia, mama ameniambia na watu wameniambia.
Yes, because tunakupenda.
Nimesikia.
Unajua tunakupenda sisi wote.
Lakini nimesikia.
So nataka mtu anaweka bidii. Vile mdozi hata sitaki kurudia, wewe ulisikia mwenyewe. Si alisema amekupea baraka yake. Ndio hii hata mimi nakupea baraka uende shule, usiangalia nyumbani, usiangalie kitu yote, angalia mahali unatoka. Sawa? Unaona sasa nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana mpaka mahali nimefika.
Nitang'ang'ana, sitarudi home.
Na sitaki ukifika shule, eh? Ukae tu siku mbili, siku tatu, napigiwa simu. Varen, wewe kijana wako ametoroka shule, sijui amefanya nini, sijui ameiba nini. Sasa sitaki kusikia kitu kama hiyo. Nataka uende uweke bidii kwa shule, sawa? Wacha tungoje gari hapa ndio akupeleke. Sasa nakwambianga dia bidii kabisa. Sasa tungoje. Ile bank slip ya fee uko naye?
Eh, niko nayo.
Ukifika huku shule na hivyo hivyo peleka direct kwa bursar.
Sawa.
Sasa na ile fee ingine imebaki nitapeleka kwa bank, halafu nitamtumanisha huko.
Eh, daddy nimesikia.
Na ngoja. Halo, my friend, nimekwambia nakuja saa hii bwana. Mbona unakuanga na wasiwasi? Nakuja saa hii. Ah, acha kusumbua sana bwana. Acha nimalize na mwanafunzi ndio nakuja. Sawa. Aye. Kuna mtu anataka nikimbie mahali. Sasa fanya hivi. Shika hii, hii ni pocket money.
Daddy si kidogo.
Ah, hii si kidogo. Hii inakutosha.
Kuna kitabu nilikuwa nafaa ni buy ya 500.
Ah, nitatumia class teacher atakubaia, usijali kijana wangu. Wewe ni kijana mzuri. Usiwe na unataka kazi yako ni kwenda kusoma. Bwana bwana.
Yes.
Mbona umenidelayisha hivi?
Kidogo kidogo lakini nimekaa.
Wewe pandisha.
Kwani daddy hatuendi?
Ah, wewe mtu mzima na umeona simu nipiga saa hii nasema nakuja haraka haraka. Panda tu, wewe ni mtu mzima bwana. Mtu mpeleke mpaka stage na umake sure amepanda gari ya shule yao. Sawa? Peleka haraka haraka bwana. Kaa. I wish you the best. Eh? Good. Good luck.